Asante, mimi naitwa Nicholas Ngassa, mbunge wa jimbo la Igunga, mkoa wa Tabora.
Mheshimiwa, leo tunaona uko katika haya mashindano kuja kuzindua. Kwanza unazungumziaje mashindano haya ya volleyball?
Kwanza ni wapongeze waandaaji, wameandaa vizuri, mashindano yanavutia, mpira una ushindani mkubwa kama unavyoona timu zinavutana hapa. Waswani na La Cruz tumemaliza mashindano ya wanawake, sasa tupo mashindano ya wavulana. Kiukweli ni mpambano mkali na unavutia, na kiukweli ni mpambano wa kibabe. Kwa hiyo kwa kweli ni mwendo ni mzuri na wamejiandaa vizuri.
Labda mheshimiwa, unafikiri mashindano haya kwa vijana kuna kitu gani ambacho yanasaidia hasa ya volleyball?
Kwanza sisi Chama cha Mapinduzi ambao ndio tuna serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaamini kwamba michezo ni ajira, lakini michezo pia ni afya. Kwa hiyo kupitia hapa vijana wengi mashindano haya ya volleyball wanapata ajira mbalimbali, wengine wanakodiwa, wengine wanaenda kwenye mashindano mbalimbali wanalipwa. Kwa hiyo ni ajira. Na ukiangalia wengine wana shughuli zao, lakini pia wanapata kipato cha ziada. Lakini la pili ni swala la afya. Kwa kweli mashindano na michezo kama hii inasaidia kujenga mwili, inatuepusha na maradhi na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo kiukweli yana faida kwa hiyo maeneo mawili. Lakini kama unavyojua pia sisi sasa hivi kupitia serikali, Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni waziri ameendelea kutoa sana kipaumbele na kusisitiza katika swala la kubuni vipaji na kuimarisha michezo. Kwa hiyo kiukweli wana vijana hii kwao ni faida, kwa sababu serikali pia imeliona hilo, na sisi ni sehemu mojawapo ambao kama tulivyoahidi kwenye ilani kwamba ajira tutatoa, na ajira zenyewe ndio kama hizi baadhi ya maeneo.
Labda mheshimiwa, mpira wa miguu umekuwa ukipewa nafasi sana na michezo hii mingine imekuwa haipewi nafasi. Labda hili unalizungumziaje kama serikali?
Kiufupi unajua haya ni masuala ya historia. Mpira wa miguu umekuwa na historia kubwa, lakini pia na hii michezo sasa ndio inakuja ambayo ni ya kizazi kipya. Na tunapokwenda mbele inavyoonekana michezo hii mingine kama volleyball na mipira ya wavu itakuwa na hamasa zaidi kuliko hata mpira wa miguu, kwa sababu huu mpira hii inaendana na kizazi kipya, na ndio maana unaona hata hapa asilimia karibia 90-95 tuko vijana tu. Maana yake unaona kabisa ni mpira wa kizazi kipya, na kuhakikisha ndani ya miaka 10 15 ijayo mbeleni mipira kama hii ya volleyball ndio itakuwa inashika chati nchini.
Labda mheshimiwa, na kwenye jimbo lako tunaweza tukategemea mashindano?
Ndio nimeshaandaa ligi, nasubiri kwa sababu mwaka huu tuna sensa ya watu na makazi, lakini pia tuna uchaguzi wa chama. Nilitarajia ligi ianze mwaka huu, lakini sasa kwa sababu tuna uchaguzi wa chama kwa ngazi ya kuanzia mashina mpaka taifa, baada ya kukamilika uchaguzi wa chama, lakini pia baada ya kukamilika sensa ya watu na makazi mwezi wa 8, nategemea mwisho wa mwaka huu nianzishe ligi pia mimi jimboni, ambayo nimeipa jina itaitwa Samia Suluhu Cup, kwa ajili ya kushindanisha vijana kwa ajili ya volleyball, mpira wa miguu, mpira wa wavu, lakini pia kushindana baskeli na mbio riadha.
Na ukimalizia basi kuhusiana na michezo kwa ujumla, hasa tuzungumzie michezo ambayo haipewi nafasi sana, labda Watanzania unawaambia nini?
Na Watanzania mimi niwasisitize kwamba afya yako ni muhimu kwako. Kwa hiyo jukumu namba moja, kisha unashiriki michezo na kufanya mazoezi. Hilo ndio la msingi. Utalinda afya yako na utajiepusha na magonjwa nyemelezi. Lakini jambo la pili, michezo ni ajira. Kwa hiyo tuwape hamasa hasa wazazi wenye watoto ambao wanakuonyesha vipaji, waruhusu kushiriki katika michezo mbalimbali ambayo itawajenga kwa ajili ya kesho. Kama tunavyoona kina Samatta, kina Ulimwengu wanaopiga mwingi huko kwenye anga za kimataifa, wote ni Watanzania na wametoka huko kwenye michezo ya chini.
Kwa majina naitwa Patrick Fortunatus, katibu mkuu wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Dodoma, Doreva. Siku ya leo tuna mashindano au bonanza la uzinduzi wa ligi ya mkoa ya mpira wa wavu ambayo tunatarajia ianze tarehe 2 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi ijayo. Ligi itakayozishirikisha timu mbalimbali kutoka mkoa wa Dodoma, ambapo kwa timu za wanaume tutakuwa na timu 7 na timu za wanawake zitakuwa ni timu 5 zitakazoshiriki ligi hii. Ligi hii ndio kwa mara ya kwanza inafanyika katika mkoa wetu wa Dodoma tangu kuanzishwa kwa chama hichi. Kwa hiyo tangu tumeshika hatamu, hii ni mara ya kwanza kufanikisha ligi yetu inafanikiwa. Na leo ni uzinduzi, ambapo katika uzinduzi wa leo mechi zinachezwa, mechi ya wanawake na mechi ya wanaume. Mechi ya wanawake zimecheza timu za La Cruz na timu za Waswano, ambao hawa ni wadhamini wetu, na vile vile kwa timu za wanaume pia wamecheza timu Waswano na timu La Cruz. Hawa ni wadhamini wetu wa mechi za leo za uzinduzi wa league, ambapo wamejitahidi kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha uzinduzi wa ligi yetu unafanikiwa. La Cruz ni baa ambayo inapatikana maeneo ya Nkuhungu na Waswano ni baa ambayo inapatikana maeneo ya Uzunguni. Kwa hiyo tumetengeneza mechi ya ushindani kati ya hizi baa mbili, wadau wa baa ya La Cruz na wadau wa baa ya Waswano.
Wametengeneza mechi kwa timu za wanawake na timu wanaume ili kuhakikisha tunapata mechi nzuri ya uzinduzi wa ligi yetu. Ligi hii inatarajia kuanza tarehe 2 na kuisha Julai, ambapo baada ya kuisha kwa ligi hii basi itafuata ligi za taifa. Timu zitakazoshinda ndo zitakazotuwakilisha katika mashindano ya ligi ya taifa.
Na labda mashindano haya kuna timu zote zinatoka wilayani,
Kwa kuanzia hatujafanikiwa kupata timu kutoka wilayani. Tumepata timu za hapa hapa mjini, lakini jitihada zinafanyika ili kuhakikisha ligi ya mwakani timu kutoka wilayani zinaweza kushiriki mchezo wetu.
na labda mnatoa nafasi kwa timu zingine ambazo zinapenda kushiriki mashindano haya.
Ligi yetu ni ligi huru. Huwa tunatoa nafasi ya usajili wa mechi timu ambazo zinaweza kushiriki katika ligi yetu. Kwa hiyo timu yoyote ambayo na mdau yoyote anaweza kuanzisha timu anaruhusiwa kuomba kushiriki ligi yetu. Na tunaendeleza jitihada za kuhakikisha wilaya zetu zote zinakuwa na timu ili mwakani tunapoanzisha ligi basi tuweze kujitanua zaidi.
Labda kuna timu zingine zipo nje ya mkoa hii wa Dodoma lakini zinatamani kushiriki mashindano haya, zina nafasi hiyo pia?
Nafasi ipo, lakini changamoto tulionayo ni udhamini wa ligi. Mpaka sasa hatuna mdhamini yoyote wa ligi. Jitihada zinaendelea kufanyika. Kama viongozi tunapambana kuhakikisha tunapata wadhamini wa ligi yetu.
Okay, mimi naitwa Fatuma Juma Mbogo au unaweza kupenda kuniita Feti kwa ufupi. Mimi ni matron, mlezi wa La Cruz Bar ambayo iko Nkungu Kona boda pale. Kwa hiyo ukifika pale location yake, ina maana unapomaliza chama unakutana na boda pale, unakuta La Cruz pale.
Dodoma kuna baa nyingi sana. Tofauti wa baa, labda utofauti wenu nyinyi na baa zingine ni upi?
Sawa. Utofauti wetu sisi ni kwa sababu tunajali jamii. Tunaipenda jamii na tuko pamoja na jamii pamoja. Sawa. Kwa hiyo tunashirikiana na jamii kusaidia vijana kuhusu swala zima la michezo na vitu vingine vingi. Swala la maendeleo pia na matukio mengine ambayo yanahusiana na jamii. Yaani tuko pamoja kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu.
Leo tunaona mmeshiriki kudhamini haya mashindano. Kwa nini mmedhamini haya mashindano?
Tumedhamini haya mashindano kwa sababu michezo ni afya. Sawa. Lengo kuu ni kuwasaidia vijana wetu, sawa, kutoka katika sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Pia kuwasogeza wateja wetu pia karibu pale La Cruz, kwa sababu kama ukiwa hauna afya ina maana huwezi kutoka nyumbani. Kwa hiyo ina maana hapa hatujaishia hapa. Ina maana baada ya hili kuna lingine na lingine na lingine. Na tunachopenda kuwaambia wateja wetu kwamba sawa, wasikae nyuma nyuma, wajitokeze pamoja na sisi, wawe karibu na sisi kwa ajili ya michezo na kupata burudani na mazoezi pia.
Mimi naitwa Jackson Kimario, ni msaidizi wa meneja wa Swano pale. Tumeamua kudhamini mashindano haya ya michezo ya volleyball kwa ajili ya kutengeneza kwanza urafiki baadhi ya wateja wetu na wateja wa sehemu zingine, na kuleta chachu fulani hivi ya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya. Sisi tunatambua kwamba ukiwa na afya ndio unaweza kufanya chochote. Maanake ukiwa kama ni mteja wetu na unafanya mazoezi unapata afya, ndio unakuja kwetu Waswano. Maanake kama hauna afya njema huwezi kuja kupata burudani kwetu. Maanake sisi pia tunahusika na masuala ya burudani. Kwa hiyo burudani ni pamoja na michezo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kudhamini mashindano haya ili kujenga sana sana hasa hasa mahusiano kati ya sisi Waswano na wateja.
Na labda mashindano haya mnatarajia kuendelea zaidi kusupport?
Yani, na huu ni mwendelezo. Maanake tutaendelea zaidi kudhamini mashindano mengine, sio ya volleyball peke yake, hata mpira wa miguu, hata basketball, hata riadha, yani michezo kwa ujumla. Maanake hatutoishia hapa tu, tutaendelea kudhamini zaidi kwa sababu nia yetu ni kukuza au kuleta umoja katika jamii. Maanake tukiwa karibu na jamii, maanake kwa sababu na jamii hiyo inatuzunguka ndio wateja wetu.